Ndani ya ukumbi wa Indoors Arena chuoni MKU. Shughuli ya kupiga kura iling'oa nanga saa 5 asubuhi saa za Afrika Mashariki, kinyume na ilivyokuwa imepangiwa kung'oa nanga mapema. Hii ni baada ya wajumbe kuchelewa kuwasili kituoni. Hii imekuwa ni mara ya kwanza mfumo wa kutumia mtandao kupiga kura kutumika chuoni humu. Hapa wajumbe waliingia wakitambuliwa kwa kutumia mtambo wa kibiometriki, kutia sahihi katika rejista iliyokuwa na wajumbe wote, kisha kuvalishwa tagi ya kuwatambulisha kama wapiga kura. Baada ya wajumbe wote kuketi, kura zilianza kupigwa huku kukifuatwa kulingana na idara ya masomo. Shughuli ya upigaji kura ilikamilika huku ikiipisha ile ya kutangazwa kwa washindi, na kilele chake kikawa Shadrack Mbalu alipata kiti cha waziri wa spoti.
Comrades, wisdom! Sasa kwa leo, kuanzia leo lazima ligi irudi Mount Kenya University. Wabe!
Ian Duncan, waziri wa burudani na ustawi wa jamii.
Comrades, wisdom! Comrades, wisdom! Now we are going to present you fully. This cabinet is a whole. Mimi nasema sherehe tunaanza leo, leo, leo.
Abdi Ibrahim, waziri wa fedha.
Kuanzia leo all the MKUSA funds will be used appropriately and don't have worry. Pesa mfukoni.
Hamza Abdi, katibu mkuu. Bryson Oketch, waziri wa elimu.
Kuanzia leo hii mambo ya masomo tutashughulikia.
Comrades, wisdom!
Awiti Doreen Valeria akinyakua kiti cha naibu mwenyekiti wa MKUSA.
Kuanzia leo hakuna kuinama, sawa sawa. Nyar Mwalimu Initiative is here. Thank you.
Comrade, wisdom! Unajua kwa ile bana yangu pale juu.
Ahmed Ibrahim akinyakua kile cha mwenyekiti wa MKUSA.
No matter the season, no matter what. Comrades must enjoy all seasons.
Huku sherehe zikiendelea kutanda kote, shangwe, nderemo na vigelegele, ni matumaini kwamba wale ambao wameingia katika uongozi wa MKUSA watawapa wanafunzi wa chuo hiki uwakilishi unaohitajika. Quinton Wafula, runinga ya MKU, Thika.